Naam, jambo. Leo mtazamaji wa Medium, nataka nikuelekeze kwa wewe ambaye unahitaji kufahamu ni namna gani ya kuendesha gari na pengine bado hujui, hususan wewe ambaye unapaswa kuendesha au unatamani kuendesha mabasi ya abiria. Naam, tazama hapa tunaanza moja kwa moja. Kwanza tuna start engine. Kisha start engine namna hivyo, nakuja moja kwa moja kwenye kulisogeza gari lako. Niko ndani ya gari hapa na alisogeza kwa ajili ya kwenda kupakia abiria wangu, basi nasogea namna hiyo. Namna hivyo vizuri kabisa, naelekezwa kwamba hapa ndio sehemu ya kuchukua abiria, basi nitasimama hapa. Haya, changamkeni. Chap chap. Naam, abiria wangu hao wameshaingia. Sasa nitakachokifanya ni kuigeuza gari ili kuweza kwenda kwenye uelekeo ule ambao unastahili. Naam, nitaligeuza gari namna hiyo vizuri, taratibu kabisa bila kumjeruhi yeyote. Twende. Safari yetu inaanzia hapa. Kata kona vizuri kabisa hapo kwa makini mkubwa. Haya. Unapokuwa barabarani kuna hii mistari hapa imechorwa. Hiyo mistari sio kwamba imechorwa kizembe, no. Hiyo mistari ukiangalia kuna imechorwa ambayo imekatwakatwa, halafu kuna sehemu zingine unakuta mstari umechorwa umenyooka. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ukikuta mistari imekatwakatwa hivyo, maana yake eneo hilo huruhusiwi kufanya nini? I mean ni ruksa ya wewe kuovertake au kumtangulia. Lakini ukikutana mstari umenyooka tu moja kwa moja, maana yake eneo hilo hupaswi kumovertake mwenzio. Na unapokuwa barabarani hakikisha kwamba unapoendesha hauvuki kwenye hiyo mistari. Yes, hakikisha hauvuki. Na ukiona umevuka, kuna wengine barabarani wanakuaga wale malena wale. Wengine wale malena wale wanakuta yuko barabarani anatembea nje ya huu mstari namna hii. Namna hii. Sasa ukikuta unatembea namna hii nje ya mstari barabarani na ukakutana na mwenzio anakupigia taa, maana yake anakuonesha kwamba umezidi kwenye mstari wako, lazima utembee katikati ya mstari wako namna hiyo, na uhakikishe pia unatembea kwenye saiti yako. Haya, hapo tumevunja sheria, tumevuka kwenye hicho kivuko cha watembea kwa miguu, lakini utaratibu natakiwa ukifika hapo kwenye eneo la watembea kwa miguu unapunguza mwendo, ikiwezekana uangalie kama hakuna mtu anayevuka uweze kuvuka namna hiyo. Haya, tunaendelea na safari yetu. Namna hiyo hapa tunaelekeza tunatakiwa kusimama ili tuchukue abiria. Basi tutachepuka namna hiyo. Tutasogea namna hiyo, utapaki hapa ili tuchukue abiria wetu.